Mambo vipi, karibu tena. Hii ni Rodline na leo tutatengeneza website ya kudownload nyimbo kama nyimbo za website kama za Malegend, kama DJ Mwanga, kama Mdundo, mdundo.com, okay. Kwa tutatengeneza website ya design hiyo ya mtu anakuja pale, una upload nyimbo, mtu anaweza ka download, ambayo baadaye unaweza kuwa na make money kwa kutumia Facebook, kwa kutumia Google AdSense, matangazo ya Google, okay. Najua ambao mnatafuta website ya hivi na ambao mmeniuliza mmeshafahamu ni aina gani ya website. Ile website ambayo utaweka nyimbo, watu watakuja, watabonyeza download, watadownload, watasikiliza zile audio. Kwa hicho ndio kitu ambacho tutakitengeneza. Na kwenye hii video tutatumia Rodline Hosting ambayo ndio tutaitumia kwa ajili ya kununua hosting, lakini pia tutatumia platform ya WordPress kutengeneza hii website. So nitawapa everything na how to get started, okay? So usijali kuhusiana na hicho. Kwa ukifika hapa kwenye Rodline na unaweza ukanunua domain na hosting ukaendelea. Lakini website ambayo tutaitengeneza hapa pia kwenye hii video, kwenye hii tutorial, pia itakuwa inauzwa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia video mwanzo mwisho ukatengeneza website, au ukaja kwenye hii website, check link in the description, rodline.shop. Ukija hapa kwenye websites hapa utaikuta hiyo website pamoja na bei yake. Kwa hiyo ukiinunua hapa, basi utakachokifanya wewe ni kubadilisha jina then na kubadilisha logo na ukaanza na kuweka kwenye server yako, kwa sababu ukinunua kupitia Rodline Hosting nadhani pia hosting utapata free. Kwa hiyo utapata free hosting, then utabadilisha logo, utabadilisha na domain, utatumia kwa ajili ya matumizi yako, okay? Kwa hiyo ukiipenda click the link in the description, utaona imeandikwa pata website hii. Utakuja hapa kwenye hii website, utaona hiyo website itakuwa hapa, then utaichukua, okay? Yes, so let's get started. Kwa unachokifanya ukiingia Rodline hapa, unasajili domain labda .co.tz, labda tuseme Logens, so kwa mfano unachagua domain kama hii hapa, then utachagua domain, ukiipenda basi unatembea nayo kama hii hapa. Yes, au utakuja utachagua hosting. Okay, utabonyeza hosting, utachagua hosting, tutaona hii hapa, then utakuja utachagua domain, labda tuseme hapa natumia existing domain. Okay, yes, kwa mfano hivi. Alafu utakuja hapa, utabonyeza checkout, okay, then utajaza taarifa zako hapa. Kuna mfumo wa malipo huu hapa, utalipa kwa M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Then baada ya hapo utakuwa una hosting na domain tayari kwa ajili ya kuweka website yako online. Lakini sasa kwa kuwa Rodline tumeshanunua hosting, tumeshanunua domain, basi tutaanza kupitia hapa kwenye WordPress dashboard. Kwa hiyo nimesha install WordPress dashboard kwenye hosting yangu. Kama haufahamu jinsi ya kuinstall WordPress kwenye kupitia Rodline Hosting, nadhani kuna video unaweza kucheck in the link description ili uweze kufahamu hivyo, kwa sababu tukirekodi hiyo pia itafanya website au hii video iwe ndefu zaidi. Kwa hiyo pia ukitaka kununua hii website, I repeat, unaweza kuipata pia in the link description. So let's get started. Kwa hapa tutatumia theme ambayo ni nzuri na ambayo ina support kudownload nyimbo kwa urahisi, lakini pia ambayo ina layout au muonekano mzuri kwenye simu pamoja na kwenye computer, okay? Sasa tutakuja kwenye appearance, tutakuja kwenye themes na tuta search hapa add new theme. Then tutakuja tuta search hapa theme inaitwa ambayo mimi nitaitumia, inaitwa Newsmatic, okay? So nitakuja nitaandika hapa Newsmatic hii hapa, then tuta search theme, tutaipata hii hapa, then nita click install, then nita click activate. Okay, yes. So ikishakuwa kama hivi, itatuambia hapa install demo. Okay, tunaweza tuka install demo templates, okay, ambapo hapa itatuambia kwamba tu install and activate hapa. Kwa nita install na ku activate hizo templates zote, okay. Yes, so ukishamaliza sasa hapa unachagua hizi demo. Umeona hizi demo? Kwa unaweza kuchagua demo ambayo utaipenda wewe, then baadaye ndo utaitumia na itakuwa inaonekana kwenye website yako. So unaweza ukawa una click preview ili uweze kuona kwamba website yako itaonekanaje. Sisi ambacho tutakifanya, website yetu itakuwa inaonekana muonekano kama huu au design kama hii. Lakini kuna design tofauti tofauti, kwa hiyo utachagua wewe kulingana na design gani imekufurahisha, okay? Design gani imekufurahisha, umeona? Lakini mimi of course tuseme nichague ipi, nichague ipi, nichague ipi? Nadhani mimi hapa naona hii hapa imenivutia, hii ya pili. Kwa hii ya pili niseme ni install ya pili au hii ya kwanza. Kwa tutumie hii ya kwanza. Kwa nita click hapo install, then nita click import demo, then Then itaanza kuimport demo. Okay. Sasa hizi demo zinatusaidia kwamba kutuonyesha ile muonekano wa website ukoje. Okay? Ndo faida ya kuinstall demo. Kwa tukisha install demo ina maana tunakuwa na ile muonekano at least ule wa website kwamba website yetu itakuwa kama hivi. Kwa mfano unavyoona hapa. Kumbuka hii website utainunua kupitia hapa. Kwa hiyo ukihitaji hakuna haja ya kutengeneza pia from scratch. Wewe utaichukua, utainunua, utabadilisha domain. Kwa mfano hapo umeona tumetumia test.rodline.co.tz. Kwa hiyo utabadilisha hiyo domain, utanunua domain yako, labda unajiita kama labda DJ Wizo, labda unajiita DJ Rodline au unajiita whatever utakavyopenda. Then tunanunua domain hiyo na unakuwa na hosting tayari, unaweka website yako. Sasa wow, ishakaa poa online. Tukitembelea hii test.rodline.co.tz tunaona yes, tumesha install demo. Sasa tukisha install demo, kazi inayofuata sasa ni kuanza kuweka hizo nyimbo. Okay? Tumesha install demo sasa. Tuanze kuirekebisha, kuibadilisha ili ionekane kama ni ya nyimbo. Yaani ionekane ya brand, tuseme brand, okay? Brand. So ambacho nitakifanya sasa, nitaanza kufanya kitu kinaitwa customization. Tunaanza kuicustomize. Tutaanza kwenye customize, nitabonyeza kwenye customize hapa. Yeah, na nitakuja hapa tuta search kwenye site identity, tutaona kuna logo and site icon. Umeona logo ambayo ndio hii hapa. Sasa mimi nitaifuta hii logo na hii nitaifuta, then tutaweka logo yetu ambayo ni Rodline. Kwa hiyo nitakuja nitatafuta logo ya Rodline. Okay, Rodline iko wapi? Yeah, yes, hii hapa. Yep, then tutaweka hapa hiyo logo. Okay. Yep, tutaweka hiyo logo hapo, lakini tutakuja tutaweka hapo, hiyo inatosha, logo moja hiyo hiyo. Then tuta select hii logo. Yes, tutai expand ili iweze kuendana na size ya pale. Yes, then alafu baada ya hapo una click kwenye crop image ili iweze kufit pale. Then hapa umeona logo imekaa fresh. Sasa hapa kwenye site icon hii tunaiita favicon ambayo inakuwaga inakaa kama hapa juu. Kwa hiyo nadhani ukiwa nayo inakuwa fresh, na mimi ninayo. Kwa hiyo nitakuja kwenye upload, nitakuja nichague favicon yangu. What is this favicon? Yep, zipo favicon nishazi design kabisa kwa ajili ya, yep, hii hapa. Umeona? Yeah, okay. Yep, so tutumie hii hapa favicon. Tumeshai upload, taweka hapa. Na umeona hapa nikiweka hii favicon inaonekana hapa, na huku juu pia imebadilika. Hata hapa imebadilika. Umeona? Yes, sasa hiyo ndo tunafanya branding. Then nita login hapo. Nita save, then tutarudi sasa hii site title and tagline. Sitaki ionekane haya maneno, nataka ionekane logo tu. Then unakoshafanya customization. Rangi, okay, kuna rangi hapa unaweza change pia. Lakini I like green, na hizi logo pia kama utapenda ziwe green, you can change them to green, no problem. Lakini ukinunua hii ukataka rangi ambayo utaitaka wewe, basi tutabadilisha tuendane na hiyo rangi unayoitaka. Kwa mfano unataka rangi nyeupe tu au nyeusi, nyekundu, ni wewe tu utachagua mwenyewe ukichukua hii website. Lakini kwa sasa sitadili sana na rangi, lakini rangi japo ipo, lakini I'm not gonna deal with that. Labda nikiseme tubadilishe rangi kidogo, tuseme iendane na logo. Color code ya logo ni 6144F2. 6144F2. Kwa hiyo tukichange hivi, hii kuna sehemu ya hapa umeona hizi line zimechange, hizi border. Okay, then tuna remember to save kile kitu tunafanya, unahakikisha una save. Okay, yep. Kwa hiyo una change pia, unaangalia button hapo zimeandikwa read more. Unaweza baada ya hizi read more ni kwa sababu ya hapa hivi kama hizi ni za habari. Lakini kumbuka sisi tunataka tu upload nyimbo, watu waweze kudownload nyimbo. Kwa vitu vingi tukishamaliza hapo tukasave hasa hapo kwenye logo na top header. Top header ni hiki hapa cha hapa juu, hapa juu hiki. Labda unahitaji kubadilisha baadhi ya vitu, unaweza kubadilisha au ukaacha hivyo hivyo. Wote utasema. Lakini background image, background hapa pia unaona unaweza kaichange hapa. Labda tutumia red, labda tutumie color code ya Rodline ambayo ni hapa F2700 ambayo hii ndo ipo kwenye logo. Pia inakuwa inakaa fresh. Umeona? Yes. Sasa theme header hii hapa imebaki white, nadhani inakaa fresh. Menu options, umeona border top Hii hapa rangi yake tunaweza tukaichange pia, tukaipa ile ya kwanza ambayo ni 6144F2. Umeona? Yeah, umeona rangi imebadilika hapo. Yes, sasa tuta save. Yep. Kwa hiyo inakuwa inaenda design hiyo. Sasa kitu ambacho ni cha msingi ni tuangalie jinsi ya kuweka hizo nyimbo sasa. Sasa mimi nitakuja nitaangalia hapa kitu cha msingi cha kuedit, tuedit kwenye footer. Kwenye footer huko chini ndo footer. Okay, bottom footer hapa. Hapa tuandike labda Rodline. Rodline. Okay, Rodline. Alafu mwaka huo itakuwa inaandika mwaka huo. Tukija hapa chini tutakuta huku chini imeandika Rodline. Umeona Rodline year. Naweza hii year tukaifuta tukaweka mwaka kawaida tu hivi 2024. Okay. Yes, umeona inakuwa imekaa fresh pia. Kwa branding pia huku chini inakuwa inasoma brand yako. Then sasa tutakuja tuanze kukomaa na hizi hapa. Labda sasa na tutaweka nyimbo kadhaa, alafu baada ya kuweka nyimbo kadhaa tuje tubadilishe hizi title. Kwa mfano sisi sasa hivi tunaweka nyimbo, kwa hiyo haipaswi kuwa trending news, na labda iseme trending songs. Umeona? Kwa sasa kama ni trending songs, what we do ni kwamba inabidi tubadilishe hizi title hizi ziwe labda trending songs, songs you have missed labda. Yaani tuweke tu creativity, ule ubunifu fulani hivi ambao mtu hata akitembelea akitaka kudownload awe anakuta kwamba kuna kitu ambacho kina make sense anaweza akatumia pale. So hicho ndo ninachomaanisha mimi hapa, okay? Yep. So let's check it out. So let's go back here. Tukishafanya setting tukakisha hapo zimekaa poa, website yetu itaonekana hivi. Sasa hizi tutazifuta hizi. Kwa hiyo nitakuja kwenye my blog hapa. Yes, hapa. Sasa hiyo my blog ina kera. Kwa hiyo unaweza kuja kwenye setting general hapa, setting general, then baada ya kuweka my blog ukaandika sasa labda jina la Rodline, ambapo pia ndio itaonekana Google Rodline, afu na maneno ukabadilisha labda a place where stress never exists, Rodline, a place where stress never exists. Afu tumalizie na ile tag yetu life is good, okay? Yeah, life is good. Then umeona sasa hivi baada ya kusoma hapa my blog inasoma Rodline. Yep, so let's save, okay? Yeah. Tukisha save sasa, tumesave fresh. Kinachofuatia ni tuje hapa kwenye posti, tubonyeze sehemu ya category. Hizi category ndo unazoziona pale. Okay? Sasa mimi nitazifuta hizi category, tutengeneze category ambazo zinaendana na muziki. So hata hii fashion tutaifuta kwa sababu sasa hivi ndo default, tutaibadilisha, hakuna shida. Labda tuseme Bongo Flava, Bongo Flava, okay? Yes, hiyo ndo category Bongo Flava. Labda tuseme zile zinaitwaje, amapiano, amapiano, okay. Then tuseme hii nyingine tuseme tunaiita singeli, okay. Ya tuseme hizi na tuseme hii inaitwa R&B, R&B. Then nyingine tuseme zinaitwa labda kwaito, okay. Nyingine tuseme nyimbo gani ambayo ni most popular, okay. Sasa hapa wewe ukiwa unatengeneza sasa, wewe utaweka categories kulingana na unataka category gani ziwe hapa. Lakini kwangu mimi naona hizi za kufundishia zinatosha. Lakini wewe utakuja uweke hapo kulingana na the way unataka. Sasa tuseme Bongo Flava ndo itakuwa ni default, umeona? Okay, so yep. Kwa hiyo tukija hapa tukaja kwenye update, excuse me, kwa hiyo turudi hapa. Nataka tufute ile hii fashion. Umeona hii fashion, hii fashion haijafutika kwa sababu ina files, okay? Kwa hiyo ndio maana haifutiki. Umeona hapa ina file 12. Kwa hiyo tukija kwenye all hapa, all posting, tukazifuta hizi ambazo zipo zinahusiana na habari, okay? Tukazifuta zote. Okay, sasa hivi tukaja hata trash hapa tukazifuta kwa empty trash. Sasa hivi tukirudi hapa sehemu ya category tutakuwa tunaweza kufuta fashion hii hapa fashion. Tunaweza tukaitoa sasa kwa sababu hatuihitaji tena. Na hapa sasa hivi iko hivi kwa sababu inaonekana ni Tunaweza tukaibadilisha baadaye kama haifutiki hapo kwa sababu ya ni default. Baada ya kuweka fashion tuseme labda hii ni labda Kongo, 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 Kongo. Kwa hiyo tuweke nyimbo Kongo, Kongo, Kongo songs, okay? Kongo au zilipendwa, yeah, zilipendwa. Okay, zilipendwa. Then hapa slug tutaita hivyo hivyo zilipendwa. Slug inakuwa ni link ambayo itakuwa inaonekana pale Google pale, yani kwenye search pale. Kwa hiyo sana sana zinakuwa capital small case. Kwa hiyo nikisema hii tu save tuite zilipendwa, ina maana sasa hivi hatutakuwa na kitu kinaitwa fashion. Umeona? Zilipendwa. Yes. Sasa baada ya hapa, na maana tukitembelea tena site yetu, actually I don't need this, I don't need this. Tukitembelea website yetu sasa hivi tutakuta nyimbo zote tumefuta, kila kitu tumefuta. Umeona? Tumefuta. Kwa hiyo sasa tunaanza kuweka nyimbo. Sasa ngoja tuone kwenye kompyuta yangu niko na nyimbo za aje. Ngoja tuangalie. Okay, I think we are going to get some songs. Kwa mimi nitakuja hapa kwenye nyimbo hapa, tutakuja kwenye all post hapa, all post, then tutatafuta wimbo. Ngoja tuone, ngoja nitafute wimbo wote ambao tutautumia. Tutaweka nyimbo tano tu. Ya, tutaweka nyimbo tano. Where is songs? Okay, audio. Yes, so now nimepata audio, Awilo Longomba, Awilo, sawa, tutatumia hizo. Kwa nitakuja hapa nitabonyeza create new post. Okay. Yes, nikibonyeza create new post hapa italeta add title. Sasa hapa add title ndo naweka jina la wimbo. I wish ningepata za bongo, ngoja nitafute tena. Songs, what is songs? Okay. Yes, so okay, ngoja nipate hapa, sawa. Okay, Bongomani. Yeah. Tuseme labda tumepata wimbo wa Extra Music ambao unaitwa anyway, nyimbo yote ambayo utakuwa nayo. Kwa mfano mimi ngoja nitumie labda Diamond. Okay, Diamond Platnumz, Platinum. Afu ile inaitwa Komasava labda. But tuseme tuweke hivi hivi. Afu Komasava. Ndio jina la wimbo hii, ndio jina la wimbo. Then unakuja unabonyeza hapa kwenye add, hapa kwenye add hapa utakuja add, unaweza ukatumia uka add file kama utataka wa download, ukitaka watu wa download kubonyeza add file, then itakuja sehemu ya kuupload file, then utakuja utachagua wimbo. Sasa kwa hapa ngoja tuchague tu wimbo wote ambao uko humu. Okay, yeah, ngoja tuchague wimbo ambao uko humu ambao una make sense japo hautakuwa Komasava. Yep, tuseme yep, hata huu hapa. Hii modern hip hop. Kwa hiyo nitai upload hapo. Okay. Then hapo itaandika, itatuambia write file name. Kwa hiyo naweza nikacopy hapa. Hapa nikaja nikaandika file name ambayo itakuwa ni Diamond Platnumz Komasava. Umeona? Na hapa ipo ina upload. Ukiona ina blink hivyo ipo na upload. Ikiwa ina upload, ukija huku upande wa pili huku, upande wa pili ukibonyeza hapo sehemu ya posti, utaona kuna sehemu ya category. Zile category ambazo tulizitengeneza. Tuseme hii ni Bongo Flava. Okay? Kwa nikitiki kwenye Bongo Flava, hii itakaa kwenye Bongo Flava. Kwa ina maana tukiweka design kama hii, ina maana mtu akitembelea atakuwa na uwezo wa kudownload direct hapo hapo, wa kuplay akasikiliza, lakini pia akadownload. Okay, so let me show you how things works. Yep. Sasa kitu kingine, ina maana sasa tukiweka kama hivyo, ina maana mtu au inabidi akija hapa awe ana uwezo wa kusikiliza, lakini pia aone title. Kwa hiyo utaingia Google, utaandika Komasava, utapata title tu. Hakuna wimbo ambao una title. Au unaweza ukadesign title mwenyewe pia, hizi title za nyimbo zako ni wewe tu. Kwa mfano tuseme mimi nimependa hii, kwa mfano tutumie hii, kwa mfano hii. Yep, tutumie kwa mfano hii ndo Komasava hii. Kwa hiyo ni download hii hivi hapa, na tuje Hapa kwenye post yetu bado ina upload. Utaona hapa set featured image. Kwa hiyo unabonyeza hapo set featured image, then unaweka hapa. Okay. Then ukiweka hapa ukaupload, ina maana hii ndio itakuwa inaonekana kwenye website pale mbele. Okay. Sasa tukisave hii tuka publish, bado ina upload. Ndio maana haiwezi kupublish, bado ina upload. Tukija tukasema tu test kwanza tuone je imefikia wapi. Unaweza kuja hapa kwenye library hapa ambayo ndio hii hapa imesha upload. Tukiplay kidogo. Yeah, yes, that's my hiyo ni audio yangu nimetumia kwa ajili ya copyright. Kwa hiyo umeona hapa imeshakaa poa. Sasa tunaweza tukachukua hiyo jina tukalibadilisha tukaweka hii jina ili pale iwe inasoma ili jina. Okay? Kwa mfano nitakuja hapa nitapaste, badala ya kusoma hilo jina la nani la wimbo iandike hivi. Kwa hiyo tukibonyeza publish, tumepublish sasa. Tukija kwenye hii website yetu tukaview hapa hivi, tutagundua kwamba sasa hivi tuna kitu kama hiki. Umeona? Bongo Flava kuna Komasava, Diamond Platnumz Komasava. Hata huku unaona imekuja, lakini hata hapa pia imekuja. Lakini pia hata hapa imekuja. Umeona? Hata hapa imekuja na huku imekuja. Umeona? Yes. Hata huku pote sehemu zote imeapia. Umeona? Yep. Sasa ukija sasa mtu anatembelea hapa, akibonyeza hii hapa, hii ngoma hii itakuja ikiwa hivi Diamond Platnumz Komasava iko hivi, afu inaleta download. Okay? Ukibonyeza download, ukibonyeza unaona huku inaanza kudownload hii hapa. Yep. Sasa kuna yule mtu anataka mtu aweze kudownload hapo hapo mtu aweze kusikiliza. Sasa hiyo unatumia ka trick hapa, unaweza ukai-add ukaiwekea hapa. Hii ni ya kudownload, si ndio? Unaweza kudownload hii, lakini unaweza ukaweka kwamba mtu akija hapa asikilize tena. Ukitaka asikilize, utakuja hapa tena ukiwa na add. Badala ya kuchagua file, utakuja utachagua audio, hii audio. Then kwa kuwa tumeshai upload, nitaclick hapa, nitaichagua hiyo audio ambayo hii audio itaweka ile player hapa. Umeona? Sasa kwa kuwa hizi za kwanza za pili labda tunasema mtu tunataka kwanza asikilize afu ndo download. Kwa tunaweza tukazipishanisha design hii. Umeona? Hizo ni alternative. Kwa hiyo tukisave hapa, tukisave then tukaja tukacheck tena site yetu hapa. Umeona? Tukaangalia site yetu hapa. Sasa hivi tukifungua hapa tutakuta option ya kuplay, lakini pia tutakuta na option ya kudownload. Okay? Yeah, umeona? Kwa kuna hii option ya kuplay alafu kuna kudownload. Kwa unaweza kubonyeza hivi ika play alafu ika download. Hiyo inakuwa ni nyimbo. Umeona? Lakini sasa kingine unaweza ukabadilisha pia. Badala ya kuweka hivi wimbo hivi download, ukaweka button ya download bila kuandika haya maneno. Pia inawezekana. Tukirudi hapa hivi, tukija tena kwenye hizi elements tunatafuta hii button. Umeona hii button? Badala ya kuweka hii ambayo mtu ana download, ngoja tuifute ambayo inaonyesha download. Tukija hapa sasa hivi tukaweka button, hii button hii tukaiweka hapa, alafu tukaiita download, tukaipa jina la download. Okay? Download. Ukiipa hivi download, umeona? Alafu unaweza ukapangilia ikae wapi, labda ikae katikati hapa, hapo itakaa katikati kule kwenye nani. Haya. Then sasa hii button hapa kuna sehemu ya kuipa link hapa. Okay? Sasa hapa link ndio unakuja kutafuta ile wimbo ambao ume upload. Mfano unaweza ka search hapa modern, umeona nikiandika tu hivi modern itaniletea ule wimbo. Okay, modern. Umeona? Itaniletea tu ule wimbo. Kwa hiyo hii hapa huu wimbo. Umeona? Imeniletea ule wimbo. Kwa hiyo ina maana ukiwa unaweka hivi sio eti unaweka hapa afu unaenda kutafuta link sehemu nyingine, hapana. Kwa hiyo tukisave tena tutaona sasa hivi tuna muonekano mpya sasa, muonekano mwingine. Umeona? Badala ya kukuta hivi tukirefresh watu watakuta link ya download hii hapa. Kwa hiyo nikiclick pia hii download ina maana inabidi ina play hapa, lakini pia inaweza ikaleta download, mtu aka download hapa. Lakini nadhani nzuri ni ile ambayo ilikuwa ina download automatic kwa sababu hii inaanza kufungua wimbo. Kwa sasa kama tutarudi kwa ajili ile ya kwanza ambayo inafungua wimbo bila ina download bila ku load hivyo, tunaweza tukaja hapa tena tukatumia ile approach ya file, then tukachagua ile file hivi, yes, hivi. Lakini sasa hapa tukafuta haya maneno, pia inawezekana hivi.
Umeona? Inawezekana tukafuta hiyo title ya maneno, alafu tukisave bila kuweka hayo maneno, itabaki button ya download, na mtu akija akitembelea site yako hapa, tukirefresh basi tutakuta button ya download. Umeona? Button ya download inakuja design kama hii. Kwa mtu pia akifika hapa basi akibonyeza download, huku unaona inaanza kufanyaje? Inaanza kudownload. Kwa hiyo inakuwa iko design kama hiyo. Ngoja tuweke nyingine ili at least mtu aweze kuona it is making sense. Ngoja tuweke nyingine hii ya pili. Tuite hii labda ni ya nani? Harmonize. Harmonize. Tuseme hii ni Harmonize, wimbo wake unaitwa Dunia. I like that song, okay? Yeah, unaitwa Dunia. So what next tena? Tunakuja hapa tunachagua hii audio. Hii audio itasaidia mtu aweze kusikiliza bila kudownload. Then let's come and upload any random song to download, to upload wimbo wowote tu. Labda huu tuseme huu ndo Harmonize kwa mfano. Okay? Sasa hapo uta upload zile nyimbo zenyewe. Si upload nyimbo zenyewe kwa sababu nikiziplay zitakuwa na copyright kwenye hii video. Kwa hiyo nikisema huo ndo wimbo Harmonize, itakuwa iko hii button ya kuplay. Then ikishakuwa na button ya kuplay, okay, na itakuja sasa tuta set hapa kwenye post. Kumbuka tutaweka ile title, ile cover. Kwa nitakuja kwenye Google nitaandika Harmonize, then tuta search Dunia ili tupate cover. Unaweza uka search hivi au ukatengeneza mwenyewe, sio mpaka utumie hivyo. I like this one. Nimependa hii hapa mimi. Kwa hiyo labda nitumie ya Konde Boy. So nitai download. Yep, nitai download hii ambayo ni ya Dunia hii hapa. Then nitakuja hapa, nitabonyeza kwenye set featured image, nitaweka ile Harmonize. Usipoweka featured image kule itakuwa inaonyesha kivuli, which is itaonyesha website yako kama ni mbaya mbaya hivi. Then ukishaweka link ya kusikiliza, utakuja tena utachagua file. Umeona? Chagua file, then hapa tutaweka ile link ya kudownload ambayo tujifanye hii ndio Harmonize download. Sasa ukitaka pia unaweza kufuta haya manani, haya maneno, ikabaki link yenyewe, au ukaandika kwamba download hivi. Kwa hiyo unaweza ukaandika pia labda ukaweka jina la huu wimbo, labda tuseme hapa badala ya kuweka link tu hivyo download, unaweza ukaandika hivi Harmonize Dunia download. Then tukishamaliza hapo, unakuja hapo unachagua category, labda hii ni category ni Bongo Flava tena. Then tuseme tubonyeze, au tuseme hii ni ya mapiano kwa mfano, tuseme ni ya mapiano au ni ya mapiano na Bongo Flava, zipo kwenye sehemu mbili. Tukipublish, tukaupload, okay? Tukiupload, tukaja hapa tuka refresh sasa hivi tutakuta tuna nyimbo mbili. Okay? Umeona kuna singeli, kuna zilizopendwa hapa. Okay? Yep. Sasa nikirudi hapa, tukarudi kwenye homepage hapa. Sasa hivi tutakuta nyimbo mbili. Umeona? Kuna Harmonize, lakini pia kuna Bongo Flava Diamond. Tukibonyeza hii Harmonize, tutaona tena Harmonize imefunguka, lakini kuna button mbili, kuna kusikiliza alafu kuna kuda download. Click mara moja tu ina download hapo hapo. Umeona? Yep. Sasa kuna kingine ambacho tuone hii hapa tutaibadilisha au tunaweza tukaitoa. Okay, tuje tena tuseme tuchague nini tena? Tuweke wimbo mwingine. Kwa hiyo unaona sasa hivi kadri tunavyoendelea kuweka zinaendelea kujipanga. Kwa mtu akiklik hivi itakuwa inamleta sehemu ya huo wimbo husika ambapo ana download, lakini pia anaweza ka play akasikiliza, okay? Yes. Sasa baada ya hapo ngoja tuweke wimbo mwingine ambao utakuwa ni wa mwisho kwenye demonstration ya hivi, then tuje tufanye customization ya nani. Labda hii sasa hivi tuweke ni ya Alikiba, okay? Tuje tuseme hizi tuseme ni zilipendwa, okay? Zilipendwa, tuseme ile wimbo wa kitambaa cheupe, okay? Alikuwa anaitwa King, rest in peace bro. Of course nitaandika tu hivyo King 2, okay? Okay. So tuseme the name of the song Kitambaa Cheupe. Okay, labda huu ndio wimbo huu. Nyosha mkono mama, kitambaa cheupe. I like that song, okay? Sasa tuseme tuje tutafute huu wimbo, search kitambaa. Yeah, anaitwa King Kiki. Yeah, so King Kiki, rest in peace. Na tuseme huo wimbo ndo naitwa, oh my gosh, oh my gosh, I don't know kama, oh, song Aish. Okay, Yeah, I need this one. I'm sorry kwa hizo nani zilizo kwa zina display. My intention ilikuwa ni tupate hii hapa. Yeah, hii cover hii ya Zilipendwa ya kitambaa cheupe. Unfortunately nimesearch kitambaa cheupe ikaja business, but no problem. I know you understand. So tutakuja hapa kwenye featured pia tutaweka hapa. Yes. Yes, imekaa poa. Na hapa sasa tutakuja tutatafuta ile audio yetu. Kwa nitakuja nitaanza na audio. Audio itafanya watu wa stream, yanaweza kusikiliza. Kwa hiyo nitakuja nita upload random audio tena. Tuseme hii hapa labda Jaguar Kipepeo. Okay. Yes. Sasa uzuri wa kununua hosting kupitia Rodline Hosting ni kwamba huku tunatoa server yenye GB nyingi. Kwa mfano huku ukinunua hiyo website unapata GB hizi hapa, GB 50. Kwa ukiwa na upload hizi nyimbo, there is no alternative eti GB, eti storage yako itajaa. Umeona? Kwa mfano tuweke hiyo wimbo hapo, lakini pia tuweke tena kwa ajili ya download. Kwa hiyo nitabonyeza file, sasa hivi tutatumia file. Nitabonyeza media, tutachagua tena wimbo, then nitaweka hivi. Kwa hiyo unaweza ukaja ukafuta baadhi ya malink, then ukaweka wimbo, jina la wimbo. Haya link kama haieleweki unaweka kama hivi. Yes. Then tunachagua hapa category. Sasa hivi ni Zilipendwa. Okay. Zilipendwa, Zilipendwa. So ta publish. Kwa tukija tena kwenye website yetu hapa, tuka refresh sasa hivi tutakuta kwamba zimekuwa nyimbo tatu. Umeona? Sasa hivi tuna kitambaa cheupe, kuna Komasava, kuna Diamond. Umeona? Na huku zimeongezeka pia. Umeona? Zimekuwa tatu. Okay? Yep, kuona huku zimekuwa tatu. Kwa kuna vitu ambavyo labda havifai unaweza ukavitoa. Kama hii read more nini tutazitoa, nitakuonyesha jinsi ya kuzitoa. Hizi hapa pia zote tutazitoa, ibakie tu title na title wa wimbo, na mtu akiklik hapa akutane na taarifa za wimbo, tuasikutane na mambo mengi. Kwa kija hapa yanachokutana nacho ni kuplay hapa wimbo, kusikiliza kidogo, lakini pia na kudownload. That's all. Ndio hicho tunataka mtu aone. Kwa hiyo ukiweka nyimbo zako zinaonekana design kama hii. Sasa utaweka nyimbo as much as you want, okay? Yep. So utaweka nyimbo the way unataka wewe. Yaani utaweka nyimbo kulingana na unavyotaka. Then baada ya kuweka hivyo kulingana na unavyotaka sasa, watu wakija hapa labda anataka kudownload, akibonyeza tu hivi download, inaanza kudownload huko. Umeona? Yep. Sasa bahati mbaya we are testing. I don't need that one. So tukimaliza hapa, nataka tufanye marekebisho ya hii home page ili zijipange vizuri hizi. Kwa hiyo utakuja sehemu ya dashboard kwenye pages. Okay. Tutatafuta sample page ambayo ndio hii, then tutabonyeza edit sample page. Okay. Yeah, so I see there is no page ambayo iko smart. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza page yetu sisi wenyewe, umeona? Yeah, hizi zina run kutokea kwenye ile demo ambayo tumeimport. So unaweza ukaja hapo ukatengeneza new page, labda ukaiita home. Okay, tuseme hii page tunaiita home. Sasa hii ndio tunataka tupangilie nyimbo zetu zitakavyokuwa zinaonekana. Kwa hiyo naweza nikaiita home hii, then tukabonyeza tukai edit hii page. So naona siko na page editor yoyote. I'm sorry guys, nimeweka kwenye post. Hapana, inabidi isikae kwenye post, inabidi ikae kwenye pages hapa. Contact, some pages, sample pages, subscriber. Anyway, tunaweza tukaangalia kwanza kupitia kwenye customize hapa, kucheck exactly what do we have hapa. Lakini pia ukija kwenye customize pia unaona kuna thematic options pia, unaweza ukatembelea hapa ukaona zile ndo ambazo tulitumia ku import na ya. Hizo ndo tulitumia ku import. Kwa hiyo nadhani tunaangalia sasa, tuangalie hapa kwanza kwenye hii tunaita homepage setting, tuone your latest post, a static page. Okay, sasa hapa tunaweza tukabadilisha static page, tutengeneze new page tuite home, ambao sasa hii page tukitengeneza itatupa uhuru wa kupangilia vitu ambavyo tunataka sisi. Tuseme hii ni home, sawa. Kwa hiyo sasa hivi static page itakuwa ni home, publish.
Sasa tuje tu install Elementor Page Builder ndo tutumie kwa ajili ya kufanya changes. Kwa nitakuja kwenye plugins, nitakuja kwenye add new plugin, then nita select Elementor. Okay. Elementor, yes, Elementor Page Builder. Yep, now, yep, installed, activated. Okay. Yes, so now it's activated. Kwa hiyo ndio tutatumia kwa ajili ya kufanya marekebisho ya website yetu. Kwa kama imeshakuwa activated, tukija kwenye all pages tena hapa, tukatafuta ile page ya home, tukiclick edit hapa itatupa obviously option edit with Elementor. So una click edit with Elementor, then itatuleta sehemu ya kufanya mabadiliko ya website yetu. Kwa kila kitu kinakuwa kinaenda design kama hiyo, okay? Design kama hii. Na nita click skip, then tukifika hapa tutaona website yetu inakuwa hapa, okay? Yep. So inakuwa design kama hivi. Kwa hiyo sasa all the changes ambazo tutahitaji kuzifanya tunazifanya kuanzia hapa, okay? Yeah, so unaona kuna sehemu ya homepage hapa tunaweza tuka add some sections, lakini nadhani kwa hii ambayo ilikuwepo ni bado inakuwa iko smart kwa ajili ya muonekano ambao upo. Na kwa wale ambao watanunua basi ndio tutafanya hizo customization kwa ajili ya kuiweka sawa kulingana na wewe design yako au wewe unavyotaka ionekane. Umeona? Yeah. Lakini hicho kitu kipo na kinawezekana. Then baada ya hapa watu ambacho waga wanafanya sasa ni just kulipia matangazo. Kwa hiyo tukaja tukabonyeza customize, tukatoa baadhi ya vitu ambavyo hatuvihitaji. Kwa mfano, tuje sehemu ya header options, sawa, tuje sehemu ya pages hapa, pages 404, hii inakuja endapo mtu ata search kitu ambacho hakipo, hiyo sawa. Then tuangalie sehemu ya front section, full width, sawa. Umeona hii sawa, hii inaonyesha tu huu muonekano huu. Kwa hiyo unaweza ukafanya customization pia kupitia hapa hivi. Unaona ukija inakuwekea hapo. Na tukija hapa tukasema left right side bar, unaona inakuwa inakuwekea hizi. Kwa hiyo naweza nikaja sitaki kitu natoa hii jicho. Kwa hiyo nikitoa haionekani pia. Kwa pia hiyo ni approach nyingine ya kufanya editing ya hii theme. Kwa hiyo ku reorder sections, umeona kuna order sections hapa. Kwa hiyo unaweza ukazibadilisha hivi. Ukizibadilisha pia hapa zitakuwa zinabadilika zenyewe. Umeona? Umeona? Kwa hiyo naweza nikaja nikasema hii ndio ianze juu, ambavyo ndio inakuwa ina change design kama hiyo. Yep. Kwa hiyo kuna bottom full width, left full width, hizi za font, main banner, main banner unaona hii ndio huu muonekano ulivyokaa. Kwa hiyo ukitaka labda utumie huu ndio utabadilisha hapa basi na muonekano uta change. Umeona? You see? Yep, muonekano unakuwa una change design kama hii. Show main banner. Yep, ukitiki hapo hapa tumeitoa. Uki enable pia inakuwa inaonekana. Umeona? Kwa hiyo inakuwa inaenda design kama hiyo. Na training post sections unaona hapo unapangiliaje. Yep. Kwa hiyo design nani layout na how you want your website to be, nani zote zinakuwa hapa, ziko hapa hivi. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukafanya rearrangement kupitia hapa. Umeona? Yep, yes. So umeona? Unaweza kufanya rearrangement kupitia hapa au ukatengeneza hivi. Sasa hapa mpaka ziwe 5 ndo zinakaa fresh. Umeona? Yaani hapa ziwe 1 1 2 3 4 5 ndo zinajaa hapa. Sasa sisi tumetumia 3, lakini nadhani you get me, you get my point, you get my point. Na yeah, you get my point. Kwa hiyo inakuwa inaenda design kama hiyo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho you can do that, okay? Na ticket news kuna hizo headlines, kama hiyo headlines unaweza kufuta ukabadilisha hizi kama hii headlines unaweza kubadilisha hapa, labda ukasema new songs. Umeona? New songs, umeona? Labda pia na huku tulikuwa tunaona hizi hapa, hizi read more. Hii read more tunaweza tukaitoa. Umeona? Umeona? Kwa hiyo unaweza ikawa hivi bila ma read more. Umeona? Yeah, iwe read more itoke hiyo. Kwa sababu hii hatutaki mtu asome, tunataka mtu akliki aone, asome tu taarifa za nani, akliki aone wimbo. Lakini pia hizi za muda Nadhani hizo ni nzuri kumsaidia mtu kufahamu wimbo ulitoka lini, umeuploadiwa lini. Kwa hiyo tunaweza tukaziacha hizi kwamba 7 minutes ago, 10 minutes ago. Nadhani hizo ni muhimu pia kwa ajili ya site. Kwa ukishafanya changes zote, labda tukasema tumevisit hapa tena. Yes, you see now, umeona sasa hivi hamna masuala ya read more, umeona. Kwa hizi pia zinasaidia kuonyesha kwamba huu wimbo ulitoka lini. Lakini pia tunaweza tukatumia ka trick tukazitoa hizi. Mfano sasa hivi umeona nikija nika play hapa. Hapa nikimaliza download inakubali. Lakini sasa sitaki hizi zisomeke hizi RodLine na nini. Kwa hiyo mimi naweza nikaja tukatumia hata ka technique ka trick kidogo hapa. Yep, kwa hiyo naweza nikaja hapa nikabonyeza hapa hii section hii post meta, hii post meta hii tukaitoa. Kwa hiyo nikibonyeza hii nikaicopy, then tukaja tukaitoa kwa kutumia code, kwa kutumia CSS. Okay. Tukabonyeza hapa style, tukaja hapa tukabonyeza kwenye custom additional CSS hapa, umeona zipo kibao, na sisi tuje tuongeze yetu, tuseme labda dot. Okay, tuweke hiyo hapo post meta, tuseme display, tuseme none. Okay, tukisema display none, tukipublish, na maana huku nyimbo hazitakuwa zinaonyesha hicho ki si RodLine na nini. Hiki hapa, what I mean is hii hapa, hizi hapa kwa nyimbo kama haijafunguliwa haitakuwa zinaonekana. Kwa hiyo itakuwa inaonyesha title la nyimbo basi. Kwa hiyo tukirefresh hapa hazitakuwepo. Umeona? Yes. Kwa hiyo umeona ukija hazipo. Kwa mtu atakuja ataona Harmonize sharp. Umeona atakuja ataona Harmonize sharp. Tembea hivyo. Hakuna tena hizi za sijui na nani na nani. Labda mtu akiclick basi ndio atakuja ataona wimbo, ataplay demo, lakini pia atakuwa na uwezo wa ku download. Kwa hizi baadhi ya setting ambazo unaziona zipo kwa sababu ya mimi ni admin, nime login kama edit na vitu kama hivyo, ndio maana vipo. Lakini ninaweza nika kilog out, hatuwezi kuona kitu kama hicho. Umeona? Yep. Lakini pia kwenye hapa kwenye nani, kwenye hizi category, umeona hizi category unaweza ukaja pia ukazi adjust hapa, ukaongezea nyingine. Kuna category hazipo hapo. Kwa tukija hapa tukabonyeza kwenye menu, kuna sehemu ya menu hii hapa menu, labda tuseme header menu. Umeona hizi ndo zilizopo sasa hivi ambazo naweza nikafuta zote, then tukajiwekea menu zetu. Kwa nikija hapo nitabonyeza create menu, tutasema main menu. Okay, then tutasema hii itakuwa ni main menu, main header, main header ndo hii. Then tutakuja tutachagua header zetu. Kwa hiyo nitabonyeza add item, tutachagua category ambayo tutasema itabidi iwepo Bongo Flava, Zilipendwa, Amapiano, Singeli, R&B pamoja na Kwaito. Yes, so now tukisave, umeona sasa hivi ndio zimekaa hapa. Kwa hiyo hizi zinakuwa zinafanya kazi. Kwa mtu akija akakliki, tukisave hapo tukasema tunacheki kama mtu anayecheki wa kawaida hapa, akikliki labda Zilipendwa, na maana ije ile kitambaa cheupe, umeona. Akikliki kwenye Bongo Flava inabidi ije Harmonize pamoja na Diamond, umeona. Yep. Kwa hiyo hivyo inakuwa inaenda design kama hiyo. Kwa hiyo pia huku itakuwa inaonyesha kwamba nyimbo gani zipo na kitu gani kipo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinawezekana na tunaweza ukafanya hivi. So kama unahitaji kuanzisha business ya design hii na ukaiwekea matangazo, nadhani unaweza kupata hii website ya design hii. Ni bei nafuu zaidi. Unaipata kwa 250,000 ikiwa full, ikiwa complete. Na hizo customization ambazo utazihitaji kama color na vitu, kutoa baadhi ya vitu kama hizi banner pia labda huitaki, yenyewe tunaitoa. Umeona? Umeona? Kwa hiyo naweza nikaja pia tukaitoa hiyo ads banner, kwa mfano hatuitaki hizi banners. Kwa hiyo naweza nikaja nikasema nizitoe. Okay, hapa labda tuseme tena hapa okay, ads banner labda tuseme display none. Kwa tukizitoa pia umeona hazipo tena, haipo hiyo banner. Kwa tukija tukiangalia hapa haya matangazo ambayo hatuyaelewi, tukirefresh sasa hivi yanakuwa hayapo. Umeona hayapo.
Kwa pia yani tunabadilisha kulingana na wewe unavyotaka. Kwa kama unahitaji website, tafadhali tembelea Rodline hapa kwenye hii website ya Rodline, alafu njoo hapa kwenye website hapa, then utaipata sasa, utaipata hapo, utalipia, then ukishalipia ndo tutaihamishia sasa kwenye domain yako na tutaifanyia marekebisho ya kulingana na wewe unataka vipi, na bei yake utaiona hapo kwenye website. Nadhani itakuwa ni very reliable. Thank you guys for watching this video. Nadhani kwa wale ambao walikuwa mnataka niwaonyeshe, nadhani ndio hivyo nimewaonyesha. Thank you again for watching. Let's meet into another video.